Alafu kesho yake Murkomen anasema tunataka tumalize mambo ya goons, na goons inaendelea Kisumu hapa, goons inaendelea Ol Kalou, goons inaendelea Kakamega, goons inaendelea Busia, na watu wanaendelea kuuliwa. Mr. Speaker, I'm not going to allow nonsense in this country.
Makofi! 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 Hey! Penda hiyo baba.
Maneno imemuishia wala nini?
Ngoja msummarize, Mr. Speaker. Nataka nishukuru watu wa Mount Kenya. Mount Kenya amepewa gas na bado anasema one term. Mount Kenya amepewa mattress, bado anasema one term. Mount Kenya amehakikisha stima kwa nyumba, anasema one term. Mount Kenya barabara imenyoroshwa, anasema one term. Nyanza umepewa mawe, panga, mshale na umelipa guni uende upige kiongozi na unasema two term. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka niambie mandugu zetu wa Nyanza kwa roho safi, Nyanza nyinyi mumesoma sana, tunawaheshimu. Use common sense. If you cannot use common sense, watu wa Nyanza nyinyi, why cannot use common your sense? Why? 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 Nimalizie Spika kusema interest wameuliza hapa, interest ya youth ni nini? Mr. Speaker, nataka niambie youth, hatutatumika kwa sababu Mr. Speaker, ukiangalia kwa kamera wale goons ni youth. Usikubali kutumika, upewe 5,000 uende upige mwenzako. Na Mr. Speaker, unaona familia, mtu anakufa, mzazi analia, anataka haki, na huyo goons mwenye alikuwa anaenda kupiga, kama angemuua yule mzazi angepata haki. Stupid, useless idiot. Thank you, Mr. Speaker. I rest my case.